Hapa na mimi nilipokea shutuma za kwamba mimi ninawachafua watu wa hapa stesheni, lakini hili nimeliona limechukuliwa hatua. Wapo ambao wanaisifia Young Africans ni wana Simba, lakini mwana Yanga kuisifia Simba limekuwa ni kosa. Hili kwa upande wenu limekaa vipi? Mnalitazamaje? Ni kwamba uongozi hauwaangalii watu wa Simba Sports au wa Yanga wako makini kuliko wa Simba?
Nafikiri watu wa Yanga wako makini zaidi. Wako makini zaidi, watu wa Yanga wanajitambua, kila mtu analinda kilicho chake. Sisi tumeamua kuliacha hii, tunaona kama ni kawaida, lakini linaumiza sana. Linaumiza mno. Unakuta mtu mchezaji anajitolea kwa jasho na damu, uongozi unajitolea kwa jasho na damu, benchi la ufundi linajitolea kwa jasho na damu, mashabiki wanajitokeza uwanjani kwa jasho na damu. Unakuta kuna mtu anaponda tu, haoni thamani ile ile inayofanya. Kwa wanayanga mimi nawashukuru, wako sawa, wako sahihi, kwa sababu wanalinda kitu kilichokuwa cha kwao. Unanielewa? Na binadamu yote mwenye akili timamu huchagua aina maisha yake ya kuishi yaliyokuwa katika mema. Kwa hiyo haiwezekani wewe kutwa nzima ni kutukana timu yako, kutwa nzima kutukana wachezaji wako, kutwa nzima kutafuta viongozi wako. Hawa mimi nawashukuru sana. Wameleta mfano mzuri.
Lakini mzee Masatu, Dosa ni nguvu kazi kubwa sana kwa wanayanga, hususan kwenye eneo la uzungumzaji. Ni kijana bado wanaye wanatakiwa kumlea. Kwenye hili hawakuona haja ya kumkalisha chini na kumkanya kuliko kumwambia kwamba yeye na stesheni basi ajiweke pembeni.
Mimi kwa mtazamo wangu hilo siwezi kulijibu. Chembele ile ndio atakuwa sasa alijibu. Kwa sababu gani? Mimi wanayanga nawajua sana. Na kila siku mimi nawajua. Wanayanga siku zote mimi nawajua. Wanayanga nawajua sana. Kwa sababu wanayanga ndio utaratibu wao jinsi ulivyo. Wamejiwekea mazingira hayo kwamba wao ndio nini? Wao ndio nini? Ndio utaratibu walioweka kwamba hawawezi kusifia jambo lolote, na nielewa bana? Hawawezi kusifia jambo lolote la aina yoyote linalotokana nje ya Yanga yao. Sio unaelewa? Hawawezi. Na nielewa? Hawawezi, ndio utaratibu waliojiwekea wao. Lakini sisi labda ni watu wa mpira sana, labda sisi ni wavumilivu sana, au sisi namna gani hatujui, lakini utaratibu wa Yanga walioweka ni sahihi.
Wewe umeunga mkono?
Nani?
Wewe.
Ndio utaratibu. Sasa mtu hizi ni familia. Mimi siwezi kuja kuweka masharti kwenye familia yako. Nikija nitakuja kufuata masharti ya familia yako, na ukija kwangu utafuata masharti ya familia yangu. Sio unaelewa?
Kwa ili umelichukua kama mfano, kama funzo kwako.
Ali fundo, mimi nimechukua kama mfano, ni funzo, watu wajifunze. Kwa nini unatukana wakati tayari watu wanatumia nguvu kazi kubwa kwa ajili ya kutengeneza kitu? Kwa nini usilizungumze kwa kumpa moyo yule mtu naye aweze kujiona kwamba kuna kitu ambacho anakifanya?
Bana Kachumita, nakuja kwako.
Niulize mimi kwanza, niulize mimi kwanza.
Muulize kwanza malizie. Sawa, twende kwako mzee Chembela.
Niulize mimi kwanza unachotaka kuuliza.
Haikuwa na sababu ya kumuita na kumkalisha chini kwa kumuonya, na mmemuonya mara ngapi kabla ya kuchukua uamuzi? Hamuoni mmefanya maamuzi ya haraka kabla ya kutoa kwanza onyo kwa mwanachama wenu wa hapa stesheni, lakini mwanachama wa Young Africans ambaye ni mzungumzaji kwenye vyombo vya habari?
Kwa Yanga hilo ni jambo lao, kwanza uelewe. Falsafa yao ndio hiyo toka enzi hizo. Mangala Tabu alikuwa yeye kiongozi wa Dar es Salaam Young Africa, mwenyekiti. Alitoka na baibui alipowauzi watu. Kavalishwa baibui Mangala, kama watu hawajui. Marehemu Mangala alivaa baibui. Anapita anapiga kona, anapita kwa watu, wanasubiri, wanamsubiri. Sasa haiwezekani mtoto mdogo kama huyu Yanga kaianza juzi juzi kuijua, akawa anaikashfu, anakashfu viongozi. Hii sisi hatutaki. Dosa mimi nimeshawahi kumwambia sana, unakosea, unavyoongea unakosea. Lakini
Ulimwambia kwa kumuelewesha kwamba kuna moja mbili tatu.
sasa nisimueleweshe vipi? Siku hiyo una moja hapo ulikuwa wewe. Anamwongelea Debora, namfinya hivi, lakini anielewi. Debora, Debora. Ina maana kwamba kuna beki pale zaidi ya Baka pale. Debora na Baka nani zaidi?
Debora, lakini ahudumu kwenye.
Debora na Baka nani zaidi? Jibu swali.
Sasa wewe utachagua cha kwako na
Ndio maana nakwambiaje, unapodharau kitu cha namna hiyo. Kwanza kuna methali moja nataka nikwambie. Usiache wake 100, acha mke mmoja. Maana yake nini? Wewe tayari ukishaacha mke kwa matatizo matatizo, basi pale kijijini wewe hupati tena mke. Umeona, kwa sababu unaonekana tabia yako mbovu. Sasa mimi nawatangazia wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa na wanachama, umeona wote waliosikia hiyo kauli jana, mimi nasema yule bwana tunamtengua uongozi wa vice mwenyekiti wa hapa station kwenye kigurupu cha Yanga. Atabaki kuwa yeye mwana Yanga, atabaki kuwa yeye mwanachama.
mwanachama.
Umeona, kama anaongea ataongea kivyake, lakini enzeni kwenye chama hapa group la station yule tumemkata rasmi. Watu wanasema oh, mwenyewe hayupo, mnasema watu, mtu anasimamishwa kazi akiwa Ulaya, mtu anasimamishwa kazi ambaye ukirudi hapa nafasi yako hakuna. Haujasikia wewe?
Ipo kaka.
Ipo haipo?
Uko sahihi kaka.
Sasa Anaambia ukiteremka hapa nafasi hiyo hauna.
uko sahihi. Hata huyu naye utakuja mpanguza.
Umeona hiyo? Hiyo ninayokuambia yule, sisi falsafa yetu Yanga daima mbele nyuma mwiko. Wewe unapoturudisha nyuma kumwambia kwamba Eli si eti halali, ina maana kama halali na familia yake kumwaza mtu fulani inakuwaje? Umemvunjia hadhi au vipi? Umemvunjia hadhi au vipi?
Utakuwa umemvunjia heshima.
Wewe unaonaje? Wewe kama wewe Jafeti bwana halali bwana na mkeo kwa sababu ya mzee Chembela. Hujavunjiwa heshima? Hujavunjiwa heshima?
Nijibu.
Yule in top kwanza mwambie Dosa Scott ukutana naye. Yule ni rais wa Dar es Salaam Young Africa. Yule ni mwenyekiti wa vilabu vya mpira Afrika. Ili akae nalo kichwani, asio anaongea ongea ovyo.
Kachumita.